Wa One Term Movement. Kwa majina naitwa Gotha Mgothe, msijali na sauti, sauti itarudi tu back. So mi ni machache tu ambayo nataka kuzungumzia, yaani kumshukuru Mary Justus kwa kusimama na sisi kama vijana wa One Term bila kuitisha pesa, bila kuitisha usaidizi, na ni yeye ndiye anang'ang'ana na sisi, na mimi nashukuru Mungu by the way about all that because kupata mama mwenye anajitolea, nataka kiti, lakini bado amesema lazima asaidie, not only huko mahali anasimama, lakini anasaidia mpaka Kenya mzima, each and every place.
Kenya mzima mpaka huko
Kitu ya pili nataka kuongelea kuhusu huyu Kasongo William mwenye hata sijai muelewa ni president wa nani. Mimi najuanga ni president wa Sugoi. Kuna wale wanamsifu two term president which I don't know nini two term. The meaning of that two term I don't understand because vitu alisema si vitu anafanya na vitu tuliagree afanye ndio sasa yeye anafanya zake.
zake.
So huyo hatumuelewi. So that's a one term president. Kama mimi Gotha Mgothe na mimi ule mwenye mliona pale parliament bado na wache venye waliniguza, mngeniua ni sawa, lakini kama mmenipea uhai ya kuongea for free, there's nowhere, there's nowhere, there's nowhere. Na nitarudia, William Samoei Ruto Kasongo Museveni Suluhu, you are going home Sugoi. That's your name. You are going home because there's nothing you are doing to this government. Hii serikali ni kama umechukua umeweka kwa mfuko. Judges ni wako. IEBC ni yako. So upeleke vitu kwa wananchi wajichagulie. Huyu IEBC huyu mwenye umechukua Masai, mbona unataka Masai akufe mapema na stress zako surely? Juu hao wote wenye wanasimama kwa hiyo kiti hawana uhai, wanatoka huko ni maiti. Hata siku moja wamalizi. The following day ako hosi, the following day ni maiti. Uhai. Mbona uforce issue? Don't force issue, William Samoei Ruto. And if you are forcing it, nakuambia hapa itakuwa kama na pawe. Unaona venye imefanyika na mimi na nitatoa flag ile ya UDA iko pale juu State House. Sikudanganyi. I'm telling you that for free because you are not a true leader. Wewe ni mtu muongo, muongo, muongo. Kama kuna president muongo kwa hii Afrika mzima ni Ruto. Fake promises, vitu haziko hewa tu. Ndio sababu hata Riggy G alijing'oa mapema na nilikuwa nimeona future ya Riggy G. Nilikuwa nishaona huyu ndio father ataongea mseme ukweli. Na alitoka mapema because alikuwa anaambia huyu ukweli hivi, ambia usiingie kwa ofisi because anajua this is the true leader. Na manze jo, Rigathi Gachagua, this is your time baba. DCP kama mimi Gotha Mgothe naenda kusimama MCA Kibra, bedroom ya Raila Odinga. Na mimi nasimama na wewe kama my big father. No? Waje wenye wanasema koti moja. Hata Peter Salasya alikuwa tu na nguo moja. Sasa hizi ni mheshimiwa anabadilisha koti.
Ni kweli,
Then
maisha yake ikachange
na ikachange. Sasa hizi ni mweshi.
kabisa.
So msiongelelee kitu yoyote kuhusu negative vijana. Vijana tokeni.
Hiyo ndio bahati yako.
Hii t-shirt yetu ya one term tuna move nayo. Kama ni MC utapata. Hiyo ni sure bet. Kwa sababu ukikuja Kibra by the way, na pale ni bedroom ya Raila Odinga. But hebu kuja na mafans wako uone venye nakaribishwa.
Watu
Hata watu wa DCP venye waliingia, walifeel aje comfortable, ni kama wako home.
wanahangaika. Niliona.
So tunataka hiyo government ambayo iko hivyo. Hizi government ya Ruto, Rigathi Gachagua akikuja, sisi tunaenda kupokea Rigathi Gachagua, sasa watu wanaanza kufinywa. Hapo kulikuwa kumwagwe jeshi. Waje, kwa yule mwenye anakuja ni Mkenya kama yeye mwenye amekaa hapo. Rigathi Gachagua kwani ni nani? Si ni Mkenya? Na kama anakuja na alikuwa naye kwa government, mbona asikaribishwe as a brother? That's why mimi naitwa Mwangi. Wacha Wajaluo wanasema najiita Mwangi, mumuite Ruto nani Odhiambo. Kwani inanihusu na? Am Mwangi na sita change jina, hata nafaa ni change kwa ID. Emmanuel Oma Mwangi. Ndio mui feel comfortable.
Nyeri County, Nyeri County.
All of us we are Kenyans. Kila mtu ako na freedom ya kuongea, kila mtu ako na freedom ya kukanyaga mahali anataka. Na Ruto, kama wewe unajitambua ni mwanaume, si wache tisho ndogo ndogo, wewe tupatane 2027. Because you call yourself uko na deep state, uko na IEBC, uko na nini, uko na maloya. See, if you are a man enough, mbona kutishia Riggy G kama hizi sio tisho? Hata nyinyi si mnaona tu na macho, ni kitu ya kuuliza. Katikati ya Kalonzo walikuwa hapa, si ndio? Mnatembea walikuwa hapa. Na alafu nani Matiang'i alikuwa hapa. Nani tisho? Si waliochiwa nchi? Walikuwa wanafanya nini? Alafu sasa nikisema DCP nimekosea. Mzee anakuja hivi ni yeye sasa threaten, yani Ruto akuli, anoni.
Ana amekonda,
Ruto kuna wasiwasi. Huyu anakuja, huyu ndio huyu. Anakuambia 2027 unasema Rigathi Gachagua yuko kwa ballot. Mtampata mapema ngwere mbaya. DCP. Na shughuli ni one term whether you like it or not. Na that's what I can tell you. Those people who are mama, nataka kuona kama utapitishwa na kabila mbili, William Samoei Ruto. Nataka kuona kama utapitishwa na kabila mbili ili nachukuanga ID wakati watu wamekufa. Wakati kura ishapigwa ninachukuliwa ID. Nataka kuona. Sitaki kutaja hiyo kabila. I'm just saying for free. Nataka kuona kama hao ndio watakutoa watakula kwa kiti 10 bila break.
watalala naye, watalala naye.
Nataka kuona.
Because I always say the truth. Kamau anatoa Kamau mwenye alikufa 19th century ana vote. Saa hizo Odhiambo naye amelala Uhuru Park, kama ako pale nini? Ako pale kwa ofisi, kazi yake ni kuzinka kwa nini? Nataka kuona William Samoei Ruto kama tribe moja hivi ambayo ninajua ni damu yangu ikikupitisha for free. Ikikupitisha ukuje, hata hiyo nitakubuyia kila kitu ambacho nataka, hata kama ni samaki nitatoa Lake Victoria nilete na lori. Because I know the truth. Hawa watu pepepe. Hapa, hapa. Mpaka mtu anainamisha shingo hapa. Gotha wa Mgothe, pole. Mnawajua? You know them. Miaka nenda, Kibaki amekuwa kwa serikali wako. Hey, baba, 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 baba. Uhuru amekuwa baba, baba, baba. Ruto ni Surely, surely, surely.
Akienda huko.
Hii Jacaranda utazoekea hapa. Sitaki kukutaja, you know yourself. Sikutaji, nikitaja itakuwa nimekosea. Kwa hayo machache, mimi nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipea uhai na kunirudisha normal venye niko. Najua hii ikimalizwa kutolewa I'll be okay. Na sasa ndio tunataka kuchambua. Shughuli ni one term na niko na Bazu my governor. DCP, mimi napiga uniform. Wacha ODM venye mnapiga uniform. Ni hivyo MCA, governor, Bazu hivyo hivyo.